Leo ni miongoni kati ya siku ambazo tunaenda kupata ufafanuzi zaidi kuhusiana na mambo yanayotendeka kwenye daradara zetu ambazo tunapanda kwenye miji mikubwa kama Dar es Salaam, Mwanza, Mbeya na sehemu zingine zote. Kumekuwepo na mambo ambayo si sahihi yanayofanywa na makondakta wetu ambao wanatolea huduma. Naitwa Chuji the Great, hii ni Tuos TV. Kaa hapa hapo uweze kufahamu what's going on. Heshima yako mzee.
Salama bwana, habari yako?
Kwema, wanakuita nani?
Mimi naitwa Godwin Edward.
Ndio, naomba uzungumzie kuhusiana na hili kero.
Hili kero kweli, haswa makonda ya daladala wanatukera sana sisi abiria. Unapoingia kwenye gari we kama msafiri, hata kabla hujakaa ashaanza kukudai nauli. Na kauli zao pia sio nzuri. Hata kama siku umepungukiwa na shilingi 100, baba ni balaa, hayo matusi yanayotoka. Hizo kweli ni kero sana ambazo tunazipata kwenye daladala.
Una maoni gani katika hilo?
Mimi maoni ninayotoa nadai hawa chama cha usafirishaji nadhani wangekuwa makini kuwafuatilia hawa mabwana ili tusiweze kunyanyasika kwenye hizi daladala.
Unafikiri abiria na nyinyi sio chanzo cha wao kuwa hivyo?
Abiria sio chanzo, kwa sababu abiria anataka kusafiri. Hawezi.
Inasadikika kuna baadhi ya abiria anapoombwa nauli anakuwa mgumu.
Hamna, wako baadhi kweli ya abiria kama hao, labda anakuwa kaishiwa, unajua sasa hivi hali ngumu, nao lazima wawe labda kapungukiwa nauli, lakini konda ndo hawezi kumuelewa kama mtu kapungukiwa hata shilingi 100 ni ugomvi lazima, lakini wenye matatizo ni makondakta tu. Kauli zao sio nzuri.
Unatoka wapi?
Mbagala.
Unakaa Mbagala eh? Aisee, pole sana.
Asante sana.
Alright.
Haya.
Mimi naitwa Mama Gloria, natokea Keko Magurumbasi. Kero kwa hawa kondakta wa madaladala zinatutokea sana, hasa sisi wa mama. Unamuomba mtu unamwambia nina 300, akifika njiani anaomba nauli, unampa 300, anakubadilikia kabisa, kama hukuongea naye anakubadilikia, anakutukana mpaka wewe mwenyewe sasa unajuta kwa nini ulipanda ile gari. Mimi nawaambia wabadilike, wabadilike kabisa, kwa sababu saa nyingine tunaingia kwenye gari tuna watoto wetu wanasikia yale matusi, unakuta mtoto anafika nyumbani anaanza kuongea yale aliyoongea kondakta kwenye daladala.
Wanakuita nani?
Wananiita Mrisho Kasala. Ni kweli kabisa baadhi ya makonda wana tabia mbaya, sasa anatokana matusi. Mimi ilishanikuta kwa sababu kuna konda moja alinifuata, nilikuwa sijalipa hela, akanidai hela yako iko wapi? Nikamwambia hela sina, akaniambia, kaanza kunipromoshia matusi bila kuniambia kwa nini umekosa hela. Kwa kuona ile tatizo limenitokea mimi nikamfuata. Kuna baadhi ya mzee alikuwa amekaa pembeni, akanambia nenda kwa yule mzee mwambie hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo nikamfuata yule mzee nikamwelezea mimi konda amenitukana matusi, kwa hiyo mimi nafanyaje? Akasema chukua hii hapa hela nenda kampelekee.
Nini maoni yako ili tukomeshe kabisa hili swala?
Maoni yangu ni hawa makonda wawe na lugha safi zile za kumulisha nanili. Sasa huyu abiria pale anapopata tatizo inakuwa ni kumwendea kumwambia taratibu.
Bwana, mimi naitwa Mohamed Mbaraka maarufu kama Kudevela. Makondakta wanazingua sana. Kwanza wana kitu kimoja ambacho kwamba kwanza wanatamaa na hela na gari zao pia ni ndogo, alafu pia wanapenda kuwapanga abiria ndani ya gari kama kondoo. Alafu pia kauli mzuri kwa wateja kondakta, hiyo kwake ni ndoto. Hawa makondakta bwana wana shida zao binafsi kupitia na wateja.
Unatoka wapi wewe?
Mimi bwana ni mwenyeji wa Kusini Tunduru.
Hapa Dar es Salaam unakaa wapi?
Hapa Dar es Salaam nimekuja kwa ajili ya sanaa. Mimi ni mwanasanaa, ni muigizaji. Kwa hiyo nimekuja kupambana katika sanaa, lakini pia napambana katika harakati za kutafuta ugali hapa na pale, lakini kikubwa kilichonileta Dar es Salaam ni kuja kufanya sanaa. Mimi ni mwanasanaa.
Pole sana wahusika, na mimi watakuwa mshaliona hili.
Sawa sawa, haina shida. Mimi nashukuru, ila serikali liangalie kwa macho mawili kupitia swala hili.
Dar es Salaam na miji mingine mikubwa hapa nchini Tanzania of course inaongoza kwa kuwa na daradara. Lakini ndani ya daradara ambapo watu wanapanda kuna kuwepo na makondakta ambao wanakuwa wanazisimamia zile amini huo usafiri. Lakini baadhi ya masuala ambayo yanajitokeza kiukweli yanakera watu walio wengi. Tumefanya utafiti kidogo kwa ufupi, tumegundua makondakta wengi wanatukana sana ndani ya magari, ambayo inasababisha baadhi ya watu wanajisikia vibaya kwa sababu wanapanda na ndugu jamaa na marafiki ambao ni watu wao wa karibu. Nikaona isiwe tabu, nimtafute moja kati ya makondakta waweze kutuambia inakuwaje, kwa nini wanatukana ndani ya magari. Habari yako sasa?
Bana, poa poa.
Wanakuita nani?
Waniita Selemani.
Tunahitaji kufahamu nini hasa sababu ambayo inawafanya nyinyi makondakta mnakuwa mnatukana ndani ya magari.
Hiyo sababu inatokana mara nyingi ni kati ya kondakta Na abiria kutukanana au kumtukana abiria kondakta kutokana na kupishana kauli kwa abiria na kondakta, kupishana kauli.
Yaani abiria ndio anapishana kauli na kondakta.
Abiria anapishana kauli na kondakta, maana abiria mwingine anaweza akatoka kwake ana hasira zake akadaiwa nauli na kondakta, wakuta kama amsikii vile, yani anagongewa lakini kama amsikii. Kwa hiyo mwisho wa picha unakuta kondakta naye anaamua kuongea maneno anayojua yeye ambayo ni maneno machafu, naye abiria anachukia, anaamua kuongea naye maneno yake machafu.
Hakuna kauli nzuri ambazo nyinyi mnaweza kuwa mnazitumia kuwajibu abiria?
Hiyo inatokana na kondakta mwenyewe au abiria mwenyewe jinsi alivyomjibu mwenzi.
Lakini unakiri kwamba makondakta wanatukana kwenye magari.
Ni kweli wanatukana.
Wanatukana.
Ni kweli wanatukana.
Sasa wewe hilo unalifurahia ama unasemaje kwenye hilo?
Hilo mimi mwenyewe silifurahii, sema tu kutokana ndo kazi zetu, tutafanyaje? Lakini unakuta kwa abiria mwingine akatoka kwake ana hasira zake, kwa akija kwenye gari humu kondakta atakuwa hana habari kabisa kusema kwamba anaweza akagombana naye, ila kutokana kwenye kudai nauli anakuja kupishana kauli, tunafikia tu tunaanza kutukanana sasa. Yeah.
By the way, huwa mnakaa vikao vya madereva na kondakta, manake mna chama chenu.
Ni kweli mara nyingi watu tunakaa ndio tuna chama chetu.
Hamuelezwi juu ya namna ya kuwakarimu wateja.
Tunaelezwa asema binadamu kaumbwa na kitu hasira. Kwa hiyo unakuta ile hasira sasa ushajibiwa kauli mbaya na wewe inabidi ujibu kauli mbaya, ndio hapo mnapopishana kauli.
Sasa sema chochote kwa anayekutazama kupitia Tuos TV, pengine hata dereva mwenzio au kondakta mwenzio aweze kujifunza kitu kutokea kwako leo, namna gani ambavyo mnatakiwa muwakarimu hao wateja.
Kusema ukweli kinachotakiwa tuwe na kauli nzuri na abiria wetu. Na wao wenyewe pia wakipanda kwenye gari nao wawe wastaarabu pia. Wawe na kauli nzuri na sisi. Nadhani itakuwa tena hakuna kutukanana wala hakuna lugha chafu.
By the way, naitwa Chuji the Great. Hii ni Benki ya Fikra kupitia Tuos TV. Tukutane tena next time. I hope kila mmoja atakuwa amefahamu kuhusiana na issue nzima ya makondakta, dereva pamoja na abiria, kitu ambacho kinawasibu mpaka matusi yanakuwa yanatokea. All right.